Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali Tanzania. Ikiwa leo ni Januari 5 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni muswada wa uchaguzi watuliza wanasiasa, wasema umepata ufumbuzi wa matakwa yao. Biteko asema ni mwanzo wa maridhiano ya nchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na habari picha hapa, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Biteko akifungua mkutano maalum wa baraza la vyama vya siasa ulioshirikisha wadau wa demokrasia ya vyama vingi kujadili miswada ya sheria za uchaguzi na muswada wa sheria za vyama vya siasa Dar es Salaam jana. Gazeti hili limeandika sukari ya nje kuingia nchini mwezi huu, habari katika ukurasa wa pili. Miundombinu ya shule kuondoka na vigogo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. HESLB yaongeza wigo mikopo wanafunzi diploma, habari katika ukurasa wa 3. Masauni hali ya usalama shwari, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia atengua uteuzi wa Mjinja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kilio kupata tume huru ya uchaguzi, wadau wa siasa na demokrasia nchini waukosoa muswada huo, wasema muundo uliopendekezwa hautazaa tume huru inayotarajiwa, wataka watendaji wakuu wa tume waombe kazi, wafanyiwe usaili, watendaji wengine majimboni, kata wote waajiriwe, shughuli nzima yaachwa kwa bunge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likibeba nukuu za watu mbalimbali. Mary Chatanda yeye amesema kwa sababu kuna watu wanaingia kwa mujibu wa utaratibu, basi iongezwe nafasi itakayozingatia jinsia na yule mtu anayeteua. Naomba kuongeza ibara mpya katika sheria ya kuwepo kwa sera ya jinsia na makundi maalum. Kigalia Benson yeye amesema shida si kuwa na tume hii itakuwa huru bila kuingiliwa, bali namna inavyopatikana, inawajibika kwa nani. Haya mambo hayajaguswa na ni muhimu sana. Doto Biteko amesema maoni yote yatatolewa bungeni na muswada huo ukifika bungeni utakuwa mali ya bunge, si wa serikali. Ninaomba baada ya hapa mwende mkatoe maoni yenu bungeni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mahojiano maalum, Gambo ataja kiini mgogoro Arusha. Mbunge wa Arusha Mrisho Gambo amesema hana mgogoro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mtandao hatari dawa za kulevya kupitia baharini. Dar es Salaam, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA imesimulia inavyopambana na mtandao wa uingizaji wa dawa za kulevya nchini unaoendelea kwa njia ya bahari ya Hindi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bei ya vifaa vya shule za paa, wauzaji na wazazi ni vilio. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika uchakavu wa kituo cha polisi wazusha hofu kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Masauni, nchi shwari chini ya Rais Samia, afafanua usalama unavyozidi kuimarika chini ya uongozi wake, asisitiza polisi wanafuata kutimiza maelekezo kisheria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Viongozi vyama vya siasa wafunguka da, habari katika ukurasa wa 4. Wana CCM Ilala wapewa mbinu ya kushika dola, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Biteko apongeza juhudi za Rais Samia ustawishaji demokrasia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wafanyakazi UNHCR wasaka fedha kununua vifaa vya kuzuia radi, habari katika ukurasa wa 3. Bodi ya nyama yatoa elimu yaonya wanaochezea nyama, habari katika ukurasa wa 17. Idadi ya vifo vya tetemeko nchini Japan yafikia 73, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala tangawizi si kiungo tu ni tiba pia, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano wa vyama vya siasa watofautiana wakurugenzi kusimamia uchaguzi ujao.
Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kifo mtaalamu wa hospitali, familia ya lalama kuambulia patupu ni aliyefariki akitibu wagonjwa wa Marburg, mwanawe aliyemkopo kiduchu chuo kikuu mjane. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kizimbani kwa mashtaka ya kumwingilia mbuzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mabosi wa mikoa Madede kitanzini, miundombinu ya shule isiyokamilika, habari katika ukurasa wa 5. Karume atajasiri wawekezaji kukimbilia Zanzibar, habari katika ukurasa wa 17. Israel rasmi kortini UN mauaji Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe habari za michezo na burudani limeandika Mbappe sijaamua hatima yangu PSG, habari katika ukurasa wa 21. Mauya afunguka Yanga ikitoa dozi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni Rais Dr. Samia kinara wa demokrasia nchini, Biteko afunguka demokrasia ilivyoimarika, 4R zinavyowagusa wadau wa siasa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wanafunzi vyuo vikuu waendelea kufaidi matunda ya mapinduzi, habari katika ukurasa wa pili. Wadau wa demokrasia watema nyongo rushwa ngono, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mwenyekiti wa kijiji achomwa visu akimkamata mtuhumiwa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi kujenga nyumba za watumishi hospitali zote za wilaya. Kairuki yaja na mtambo tiba unaotumia mwango wa sauti, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taasisi ya Mwalimu Nyerere yatoa cheti cha pongezi Uhuru, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Simba yashusha jembe usiku mnene, anamudu nafasi 4 tofauti, kocha anika kila kitu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ockra abebwa na haya Yanga atabiriwa makubwa, wadau wa mchambua. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba APR muda ule ule, habari katika ukurasa wa pili. Kamati ya Stars ya zua mjadala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Matajiri Afcon hawa hapa, habari katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 13. Mourinho apewa msala wa Saudia wamrudia KDB, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili ikiandika mapinduzi leo Ijumaa ni Jamhuri versus Jamus, mchezo utapigwa saa 10:15 jioni Zanzibar. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Neno gazeti ya Championi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Wingaga asaini Simba, apewa mamilioni kutambulishwa wiki hii, bosi asema kuna mashine nyingine 3. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga PSG wana jambo lao, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Benchika aiweka Yanga Sports Club mtego wa dakika 45. Gamondi nikiletewa mashine hii wamekwisha, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Winga hatari amuwahi Benchika Zenji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Panga la pita na watano Manchester United, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Championi Jumaa ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika timu ya taifa kupigwa jeki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hersi alipeleka soka la Afrika Ulaya. Benchika achekelea kiwango cha Simba Zanzibar, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda aiba tano Simba Queens, habari katika ukurasa wa 23. Ndidi nje AFCON Ivory Coast, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Gazeti Nipashe lenyewe katika ukurasa wake nyuma michezo limeandika Benchika kicheko kiwango cha Simba Sports Club, kocha huyo pia atamba wataikabili APR FC, habari katika ukurasa wa 23. Mauya afunguka Yanga Sports Club ikitoa dozi, habari katika ukurasa wa 23. Onana akubaliwa kuchelewa AFCON, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.